Majina yangu naitwa Dr. Anna Pendo Deogratias, ni mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Miracolo. Hospitali hii iko Tabata Segerea Sanene katika mtaa wa Amani. Tulianzisha hospitali yetu mwaka 2016 na tumekuwa tunadili na magonjwa yote tangu hapo. Hospitali hii ina uwezo wa kuhudumia wagonjwa mpaka 100 kwa wakati mmoja. Tuna uwezo wa kulaza vitanda 80 na zaidi. Tuna madaktari bingwa wapatao 9, tuna madaktari wa kawaida na wafanyakazi wengine wa afya. Hospitali yetu inahudumia watu wote na sio watoto tu, lakini pia ina madaktari wa meno, macho, madaktari wa koo, pua na masikio na hata upasuaji. Na bila kusahau wakina mama, tuna uwezo wa kuzalisha mama watano mpaka saba kwa siku. Hospitali hii ya Miracolo imepata bahati ya kuweza kuzinduliwa na mbio hizi za Mwenge zilizoweza kufanyika leo tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2018 zikiongozwa na kiongozi wa Mwenge Charles Kabeo akiambatana na mkuu wa wilaya Mama Sofia Mjema. Tunapenda kuishukuru serikali kwa kutupa nafasi hii kwa kuweza kuzinduliwa hospitali yetu kwa mbio hizi za Mwenge, kwani kwa kufanya hivyo imeweza kutusaidia hata tumeweza kutambulika kwamba tuko katika jamii hii ya Tabata na tunatoa huduma hii ya afya kwa watu wake. Kitu ambacho kilitufanya sisi tuweze kuiweka hospitali ya Miracolo katika maeneo haya ni katika kuisaidia serikali kuweza kuhudumia wananchi wake. Tabata ina wananchi wa kipato cha kati na cha chini. Basi tumeiweka huku ili tuweze kuhudumia watu hao kwa kuwa hakuna hospitali nyingine iliyo kubwa na uwezo huo katika maeneo haya. Hospitali yetu hii inaweza kuhudumia watu kwa malipo ya keshi, lakini pia tunatumia bima za afya ikiwemo NHIF na bima nyingine za afya. Lakini mbali na hapo pia tuna uwezo wa kuwasaidia zile jamii za chini kama watoto na wazee. Tunatoa misamaha kwa wazee na tumeweza kuwahudumia wazee mbalimbali kwa kuwasaidia.
Jina naitwa Jacqueline Zabron Sarakikya, ni administrator wa hospitali ya Miracolo iliyopo Tabata Segerea Sanene. Kituo chetu kinatoa huduma mbalimbali kuhudumia wagonjwa ambao wapo katika eneo la Segerea pamoja na maeneo jirani. Tulipata wazo la kuanzisha hospitali hii kwa miaka karibu mitatu nyuma, lakini rasmi ilianza tarehe 1 mwezi wa 6 2016, na kituo chetu kinatoa huduma nyingi, kinahudumia wagonjwa walioko ambao wanakuja hospitali, wagonjwa wa nje, wagonjwa wa kulazwa, pamoja na huduma ya wagonjwa wa majumbani, yani home based care. Tunajitahidi kutoa huduma kwa wagonjwa wengi ambao walikuwa wanapata shida ya kupata huduma kutoka maeneo haya, walilazimika kwenda hospitali za serikali kama Amana na Muhimbili ambapo kulikuwa na wagonjwa wengi, hivyo kuchelewa kupata huduma.